Msikilizaji, uhali gani popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya ya mchana. Kwa niaba wote watakaosikika, jina langu ni Hawa Bihoga.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni mie John Juma. Tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka huu ya mwendea mwanaharakati wa haki za binadamu wa Belarus, mashirika ya kutetea haki Urusi na Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden anasema kitisho cha Putin kutumia zana za nyuklia ni kitisho kikubwa. Na viongozi wa Umoja wa Ulaya wajizatiti kupata suluhisho la pamoja kuhusu mgogoro wa nishati. Habari kamili. Oslo. Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka huu ni mwanaharakati wa haki za binadamu Ales Bialiatski kutoka Belarus, shirika la haki za binadamu la Memorial la nchini Urusi na shirika la uhuru wa kiraia la Ukraine. Mwenyekiti wa kamati inayosimamia tuzo hiyo ya amani yenye makao yake Norway, Berit Reiss-Andersen, ametangaza hayo leo mjini Oslo, Norway.
Ales Bialiatski,
Ales Bialiatski alikuwa mmoja wa waanzilishi wa vuguvugu la kupigania demokrasia Belarus katikati ya miaka 1980. Alijitolea maisha yake kukuza demokrasia na ustawi wa amani wa nchi yake.
to promoting democracy and peaceful development in his home country.
Awali wataalamu walipigia upatu wakosoaji wa Vladimir Putin na wanaharakati wa tabia nchi na haki za binadamu kushinda tuzo hiyo. Washindi wa tuzo hiyo mwaka uliopita walikuwa waandishi wa habari Maria Ressa wa Filipino na Dmitry Muratov wa Urusi, ambao walitizamwa kuwa wanaharakati wa uhuru wa vyombo vya habari. New York na Kiev. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kitisho cha rais wa Urusi Vladimir Putin kutumia zana za nyuklia ndicho kitisho kikubwa zaidi cha aina hiyo tangu mzozo wa makombora ya Cuba. Biden amesema Marekani inajaribu kutafakari hatua za Putin kwenye vita hivyo. Ametahadharisha kuwa Putin hakuwa akifanya masihara alipozungumzia uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia, za kibiolojia au za kemikali. Rais huyo wa Marekani aliwaambia wafadhili wa chama cha Democratic mjini New York kwamba kwa mara ya kwanza tangu mgogoro wa makombora ya Cuba, ulimwengu unakabiliwa na kitisho cha moja kwa moja cha matumizi ya silaha za nyuklia. Biden ameongeza kuwa Putin alisema hayo kwa sababu labda matokeo ya jeshi lake yamekuwa duni sana. Putin anayesherehekea leo miaka 70 ya kuzaliwa kwake alitahadharisha kutumia mbinu zote ikiwemo zana za nyuklia za Urusi kuilinda nchi yake, yakiwemo majimbo 4 ya Ukraine aliyochukua kinyume cha sheria wiki iliyopita. Prague. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaokutana Prague leo wanatarajiwa kuweka migawanyiko kati yao kando kuhusu namna ya kukabili bei ya nishati inayozidi kupanda. Ajenda kuu inayotarajiwa kutawala mkutano huo leo ni nchi hizo 27 wanachama wa umoja huo kuamua kuhusu mpango upi bora kurudisha chini bei ya nishati. Hayo yanajiri wakati wakikabiliana na athari za utengano wao na Urusi kufuatia hatua ya nchi hiyo kuivamia Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atahutubia mkutano huo kwa njia ya simu au video. Umoja huo unakusudia kuendeleza uungwaji wake mkono wa Ukraine kiuchumi na kijeshi na uweke msimamo mkali dhidi ya Urusi. Wakuu hao wa Umoja wa Ulaya watajadili pia njia bora za kulinda miundombinu yao muhimu kufuatia tukio la hivi karibuni la kuvuja kwa bomba la gesi kati ya Urusi na Ujerumani. Uvujaji huo umedaiwa kuwa kitendo cha hujuma. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Bangkok. Wingu la simanzi limeendelea kutanda leo nchini Thailand kufuatia shambulizi la jana katika shule ya chekechea ambapo watu 37 wakiwemo watoto waliuawa. Familia na watu waliojawa majonzi na vilio walikusanyika nje ya shule hiyo ya chekechea na kuweka mashada ya maua.
Mfalme wa Thailand Maha Vajiralongkorn na Waziri Mkuu Prayut Chan-o-cha wanatarajiwa kuwatembelea waathiriwa wa mkasa huo baadaye leo. Mshambuliaji Panya Khamrab mwenye umri wa miaka 34 aliyekuwa na bastola na kisu na aliyetambuliwa kuwa afisa wa polisi aliyefutwa kazi alifyatua risasi ndani ya kituo hicho cha watoto jana. Baadaye alielekea nyumbani kwake na kuwaua mke wake na mwanaye mmoja kabla naye kujiua. Jumla ya watoto 24 na watu wazima 13 waliuawa kwenye tukio hilo. Seoul. Marekani kwa kutumia manowari yake ya kubeba ndege USS Ronald Reagan na Korea Kusini zimeanza luteka nyingine ya majini kwa kushirikisha pia manowari za Korea Kusini. Luteka hiyo inajiri siku moja baada ya Korea Kaskazini kufyatua makombora zaidi na pia kurusha ndege za kivita, hali inayozidisha mvutano na wapinzani wake. Wanajeshi wa Marekani wanaotumia manowari ya Reagan walirejea baharini karibu na rasi ya Korea baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio kwa kurusha kombora lenye uwezo wa kubeba nyuklia kuelekea Japan. Korea Kaskazini inatizama luteka za Marekani na Korea Kusini kama mazoezi ya kuivamia. Hata hivyo, taarifa kutoka wakuu wa majeshi wa Marekani na Korea Kusini imesema lengo la luteka hizo ni kuimarisha uwezo wa washirika hao kijeshi na zitaendelea. Geneva. Baraza Kuu la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limepinga pendekezo la Uingereza, Uturuki, Marekani na washirika wao wa Magharibi kutaka suala la ukiukwaji wa haki za jamii ndogo ya Waislamu Uighur nchini China lijadiliwe. Katika baraza hilo la wanachama 47, nchi 17 zilipiga kura ya kuunga mkono pendekezo hilo, 19 zilipinga na 11 hazikupiga kura. Kura hiyo ilitazamwa kama mtihani wa ushawishi wa kisiasa na kidiplomasia kati ya China na nchi za Magharibi. Lau pendekezo hilo lingepita, basi ingekuwa mara ya kwanza rekodi mbaya ya China kuhusu haki za binadamu ingekuwa ajenda ya kujadiliwa na baraza hilo. Pendekezo hilo lililotokana na ripoti iliyotolewa Agosti 31 na mkuu wa shirika la haki za binadamu la umoja huo Michelle Bachelet. Ripoti hiyo ilisema kuna uwezekano China ilifanya uhalifu dhidi ya ubinadamu katika jimbo la Xinjiang. Na hatimaye New York. Marekani imewashtumu mamluki wa Urusi kwamba wananyonya mali asili za Jamhuri ya Afrika ya Kati, Mali, Sudan na kwingineko ili kufadhili Urusi katika vita vyake Ukraine. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield alisema kundi la mamluki la Wagner linanyonya rasilimali hizo ambazo Urusi inazitumia kuendesha vita vyake Afrika, Mashariki ya Kati na Ukraine. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Katika safu hii, miongoni mwa utakayoyasikia, washindi wa tuzo ya amani ya Nobel kwa mwaka 2022 wapatikana huku masuala ya haki za binadamu yakizingatiwa. Na rais wa Marekani amevitaja vitisho vya rais wa Urusi kutumia silaha za nyuklia kuwa ni vikubwa zaidi kuwahi kutolewa tangu mgogoro wa makombora ya Cuba. Na hapo Afrika, nchini Kenya, masuala ya ufisadi na rushwa yanaonekana kushughulikiwa ipasavyo na mamlaka. Kwa nini sasa? Je, kuna msukumo wa kisiasa?
Sio makali kwamba yametoka kwa uongozi wa kisiasa au uongozi wa kinidhamu.
Na msikilizaji, tumesalia na mengi, salia nasi. Katika makala ambazo utakazozisikia hapo baadaye ni wanawake na maendeleo pamoja na vijana mchaka mchaka, lakini ni hapo baadaye. Kwanza tunaanza kuidurusu safu yetu ya uchambuzi ambapo mwanaharakati wa nchini Belarusi Ales Bialiatski, shirika la haki za binadamu la Memorial la nchini Urusi na kituo cha uhuru wa kiraia cha nchini Ukraine wametangazwa kuwa washindi wa tuzo ya amani ya Nobel kwa mwaka huu wa 2022. Kamati ya Nobel ya Norway imesema imemtunza Bialiatski na mashirika hayo mawili kutokana na juhudi zao za kuorodhesha ukiukwaji wa haki za binadamu. Mengi zaidi ni katika taarifa ifuatayo inayosomwa studioni na Saumu Njama.
Mkuu wa kamati ya Nobeli Berit Reiss-Andersen amewaambia waandishi wa habari muda mfupi uliopita kwamba washindi hao wamefanya juhudi kubwa za kurekodi visa vya uhalifu wa kivita, ukiukwaji wa haki za binadamu na matumizi mabaya ya madaraka, na kuongeza kuwa kwa pamoja wameonyesha umuhimu wa jumuiya ya kiraia kwa amani na demokrasia. Amesema tuzo hiyo aidha haimlengi rais wa Urusi Vladimir Putin, bali inalenga serikali yake inayowakilisha utawala wa kibabe na inayowakandamiza wanaharakati wa haki za binadamu. Bi Reiss-Andersen amewasifu washindi hao akisema wanawakilisha vyema mashirika ya kiraia kwenye mataifa yao na kwa miaka mingi wamepaza sauti zao kutoa miito ya kuwepo kwa haki ya kukosa mamlaka na kulinda haki za msingi za raia. Hakusita pia kutoa mwito kwa mamlaka nchini Belarus kumwachilia mwanaharakati wa nchini humo Ales Bialiatski, akisema anatumai hilo litafanyika ili waweze kwenda Oslo kupokea tuzo aliyotunukiwa.
Ales Bialiatski,
Ales alikuwa mmoja wa waanzilishi wa vuguvugu la demokrasia lililoibuka nchini Belarus katikati ya miaka ya 1980. Alitoa maisha yake kukuza demokrasia na maendeleo ya amani katika taifa lake la nyumbani.
his home country.
Mwanasiasa wa upinzani wa nchini Belarus Pavel Latushko amesema mara baada ya washindi kutangazwa kwamba tuzo hiyo ya Nobeli kwa mwanaharakati huyo wa haki za binadamu wa Belarusi haiendi kwake peke yake, bali pia kwa wafungwa wote wa kisiasa wanaoshikiliwa nchini Belarus. Amesema inaongeza motisha kwa watu wote wanaopambania haki za binadamu kuendeleza juhudi zao na kuongeza kuwa wana hakika wataushinda utawala wa kiimla wa Rais Alexander Lukashenko. Washindi wa mwaka jana wa tuzo hiyo bado wanakabiliwa na mazingira magumu tangu walipotunukiwa tuzo hiyo. Waandishi wa habari Dmitry Muratov na wa Urusi Maria Ressa wa Ufilipino wamekuwa wakipambania mashirika yao ya habari dhidi ya hatua za serikali za kuyanyamazisha. Walitunukiwa tuzo hiyo mwaka jana kutokana na juhudi zao za kulinda uhuru wa kujieleza, suala ambalo ni muhimu katika utekelezaji wa demokrasia na amani ya kudumu. Pamoja na tuzo hizi, washindi wamezawadiwa vitita vya karibu dola 400,000 na watakabidhiwa fedha hizo Disemba 10. Fedha hizo zinazotoka kwenye mfuko ulioachwa na mwanzilishi wa tuzo hiyo, raia wa Sweden Alfred Nobel mwaka 1985.
Shukran sana Saumu Njama na masuala hayo ya tuzo ya Nobel. Tunasalia katika mzozo wa Urusi na Ukraine, wakati mamlaka za kijeshi nchini Urusi zikikabiliwa na upinzani wa umma juu ya vita vya Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden amevielezea vitisho vya Rais wa Urusi Vladimir Putin kutumia silaha za nyuklia kuwa vikubwa zaidi kuwahi kutolewa tangu mgogoro wa makombora wa Cuba. Na wakati huo huo bado mapambano yanaendelea nchini Ukraine. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Rais Joe Biden amesema Marekani inajaribu kuuelewa mfumo atakaotumia Rais Putin ili kuvimaliza vita hivyo, huku akionya kwamba kiongozi huyo wa Urusi hana mzaha anapozungumzia juu ya uwezekano wa matumizi ya silaha za nyuklia, za kibaiolojia au kemikali, kwa sababu jeshi lake limedhihirika kutokuwa na ufanisi. Biden amesema kwa mara ya kwanza tangu mgogoro wa kombora la Cuba, sasa kumekuwepo na tishio la moja kwa moja la matumizi ya silaha za nyuklia ikiwa hali itaendelea kama ilivyo. Katika mgogoro wa mwaka 1962, Marekani chini ya Rais John Kennedy na Umoja wa Kisovieti chini ya kiongozi wake Nikita Khrushchev walikaribia kutumia silaha za nyuklia kutokana na uwepo wa makombora ya utawala wa Kisovieti huko Cuba. Putin ambaye anasherehekea leo miaka 70 ya kuzaliwa kwake ameonya kutumia njia zote zitakazohitajika ikiwa ni pamoja na matumizi ya nyuklia ili kulinda ardhi ya Urusi ambayo sasa anasema inajumuisha mikoa minne ya Ukraine aliyoinyakua kinyume cha sheria. Kwenye mkutano wa jana huko Prague katika Jamhuri ya Czech, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amewataka viongozi wa umoja huo kutoa awamu nyingine ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine ikiwa ni pamoja na ufadhili zaidi wa silaha na vifaa. Akihutubia jana mkutano huo wa Prague, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ulaya ichukue hatua kuvimaliza vita vyake na Urusi.
За 220 світ вже показали, що Європа може впливати на питання війни і миру.
Tayari tumeonyesha kwamba Ulaya inaweza kushawishi swala la vita na amani. Lakini sasa sote kwa pamoja tunapaswa kuchukua hatua ili kutumia mfumo wa kuvimaliza vita kabisa.
Але тепер усі разом ми маємо зробити так, щоб формула війни була повністю Реалізовані.
Wakati hayo yakiarifiwa, katika mkoa wa kaskazini mashariki mwa Kharkiv ambapo vikosi vya Ukraine vilikomboa eneo kubwa mwezi uliopita, afisa wa polisi eneo hilo Serhii Bolvinov amesema miili ya raia 534 wakiwemo watoto 19 ilipatikana baada ya askari wa Urusi kuondoka. Rais Volodymyr Zelensky amesema majeshi ya Ukraine yamefanikiwa kuyakomboa kwa haraka maeneo zaidi, hasa kusini mwa nchi hiyo, wakati uvamizi wa Putin uliodumu kwa miezi 7 ukiendelea. Zelensky amesema pia kuwa jumuiya ya kujihami ya NATO inapaswa kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi ili kuzuia matumizi ya silaha za nyuklia. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amelaani kauli hiyo ya Zelensky na kuitaja kama wito wa kuanzisha vita vingine vya dunia visivyotabirika na vitakavyokuwa na matokeo mabaya.